Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za waja bado zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameweza kuandika kitu kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na WHOZU kuwa mara pap Chimama na Chibaba, yani Wema pamoja na WHOZU anasema kwamba wamepata mtoto, yani mara pap Chimama na mimba ya Chibaba. So anasema lakini yote na yote, wote tuseme inshallah Mungu atajali na atafungua milango ya rehema. Baada ya kusema hivyo bwana Juma Lokole kuwatakia heri na mema katika mahusiano yao, Aunty Ezekiel akaja akasema amen, Wema Sepetu akaja akasema amen. Huyu akaja akasema Wema si alisema yeye mwenyewe kuwa akatoa kizazi, sasa hiyo mimba itaingilia wapi? Labda akapandikizwe. WHOZU akaja akasema amen. Juma Lokole akamwambia baba Keye, akamwekea emoji ya makopakopa kama yote. Baada ya WHOZU kusema amen hapa, huyu akaja akasema amen kubwa, kwa sababu kwamba amen on God knows everything. Umesema kwamba WHOZU atakuwa baba wa taifa endapo atampa mimba Wema, kwa sababu kwamba nyie dunia ina spidi sana hii. Anasema amen kwa unyenyekevu kabisa. Kweti leo WHOZU ndo anasema amen kwamba atampa mimba Wema Sepetu. Yeye anasema kwamba inshallah na ikawe hivyo, itakuwa heri sana. Allah amjalie na amwepushie hasa na mahasidi ya ulimwengu ya Rabbi. Yakaja akasema kwamba mimi na nitafurahi sana jamani, sababu namuombeaga sana Wema Sepetu. Anasema furaha ya kila siku mwanamke aitwe mama. Mwenyezi Mungu amjalie Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba always namuombeaga dada yangu Wema Sepetu kwa maombi yangu na yeye apate mtoto, yani nafahamu atakuwa na furaha sana isokuwa na kifani. Mwenyezi Mungu ataisikia, Mwenyezi Mungu atalisikia hilo tena kwa wakati sahihi. Hapa mwingine akaja akasema niite mbwa ikitokea nimekaa pale. Huyu akaja akasema nakuita kabisa wewe ni mbwa. Kwa sababu kwamba usiseme hivyo dia, Mungu ana njia zake na uwezi jua. Kwa sababu kwamba sio mbwa tu, wewe ni nguruwe kabisa, kozi ishatokea. Huyu akaja akasema endelea wewe kuwa mbwa. Kwa sababu kwamba kama wewe ni Yesu basi sawa. Kwa sababu kwamba wewe sio Mungu bwana. Mbwa huwezi jua Mungu akakupangia nini juu yake. Huyu akaja akasema nisameheni jamani, nimekosea. Kwa sababu kwamba mbona tayari asa kwamba mbona tayari unangojea wote mpaka mkia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba wewe ni mbwa sababu tayari ana mimba. Kwa sababu kwamba Mwenyezi na nini? Asa kwamba Mwenyezi Mungu nawe akujalie ukose kizazi, pumbavu kabisa. Yakaja akasema kwani wewe ni nani? Mungu tu ndo tunamwamini na inshallah Wema Sepetu atabeba mimba. Kwa sababu kwamba kwani wewe ni Mungu? Acha roho mbaya kwa taarifa yako. Wakati wa Mungu ndo umeshafika kwa dada Wema na Chibaba kashaweka chitoto. Yakaja akasema acha uchawi mbavu wewe, Mungu sio mjomba wako. Kwa sababu kwamba sasa dada mwenyewe uliyejibu hivi, nimepitia posti zako za hovyo tu, kuna vya kujibu na vingine kaa kimya. Tukuite mara mbili mbwa kwamba tukuite mara mbili mbwa wakati tayari wewe ni mbwa. Yakaja akasema jamani nisameheni nimekosea. So ametiririshiwa matusi mpaka amesema nisameheni jamani nimekosea, sitarudia tena. Watu wana hasira bwana. Watu wana hasira sana. Huyu hapa mwingine anasemaje huyu? Sasa kwamba Mungu anajibu kwa wakati wake na ikawe hivyo tunakuombea. Kwa sababu kwamba atatusumbua sana jamani. Jamaa yake pia WHOZU atatusumbua humu Insta, atajiona yeye ndo mwanaume rijali kuliko watu wote waliowahi kupita kwa Wema Sepetu. Eti WHOZU atajiona yeye ndo mwanaume rijali. Huyo akaja akasema hao wameanza kulalana kisirisiri muda sana. Angekuwa wa kubeba mimba angekuwa tayari ameshabeba.
Mimi nisiwe mnafiki wala siwezi kufurahi, maana Lola bado ni mdogo sana, anahitaji mapenzi ya wazazi wote wawili. Wema akibeba mimba sasa hizi WHOZU atapunguza mapenzi kwa Lola. Sasa hizi WHOZU sijui maana yake anamaanisha nini, lakini anaonyesha kwamba Wema akibeba mimba manake WHOZU atapunguza mapenzi kwa Lola, so yeye hafurahii kabisa Wema akibeba mimba ya WHOZU kwa sasa. Mwingine akaja akasema kwamba sijui ataitoa wapi. Huyu akaja akasema wanawake tutamjengea WHOZU sanamu lake pale Moshi. Kwa sababu kwamba inshallah kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awajalie. Kwa sababu kwamba wanaume wa Dar es Salaam mnashindia chips mayai, mtaweza kweli kumpa mimba mtu kweli? Wema hebu njoo mikoani kipenzi. Tatizo anasema kwamba tatizo sio wewe, tatizo ni hao wanaume wa Dar es Salaam. Mungu atakupa inshallah, jaribu kuja mikoani. So huyu hapa anajiita Fatuma, anamshauri Wema kuwa aje Dar es Salaam. Wanaume wa atoke Dar es Salaam aje mikoani. Wanaume wa Dar es Salaam wanashindia eti chips. Kwa maana yake mchezo hawauwezi. Kwa sababu kwamba namuomba Chimama kwa heshima na taadhima aniachie chibaba wangu tafadhali. Wema please, chibaba ndo chindoto changu mie. Yakaja akasema itakuwa heri alhamdulillah inshallah. Kwa sababu kwamba hivi huyu Wema Sepetu ina maana huko Dar es Salaam kabisa ameshindwa kumpa mimba kabisa. Anasema mpeni mwenzenu mtoto ka wanaume wa Dar es Salaam mkoje jamani? Wanaume wa Dar es Salaam, wanaume wa Dar es Salaam. Weka comment yako hapo chini, zeta pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.